Sema ikifika mwaka 2030 angalau kwa Tanzania 80% ya watu wetu wawe kwenye nishati safi ya kupikia. Na nadhani mnazijua juhudi za serikali kwenye umeme vijijini, rural electrification, si ndio? Tunasema Tanzania tuna vijiji kama 2300 na kama kuna vijiji vimebaki ni vichache sana. Lakini tunasema mwakani, by mwakani, vijiji vyote vya Tanzania vitapata umeme, vitakuwa umeme umefika. Lakini tuna kazi ya kusambaza kwenye vitongoji huo umeme. Tunasambaza kwenye vitongoji, kuunganisha umeme majumbani na kwenye mataasisi, bado kazi ni kubwa. Lakini ndio maana tumejipa mpaka ikifika 30, as long as umeme uko pale, basi 80% ya watu wetu wawe wamefikia. Sasa angalau maji ya kunywa kama lazima yachemshwe, chai, maziwa ya mtoto, vitu vyepesi vyepesi vipikiwe kwenye huko, na yale mengine basi tutakwenda kwenye huu mkaa tunaozungumza ambao pia ni nishati safi ya kupikia, maharage, ugali na nini, tutakwenda kwenye hiyo mikaa. Kwa hiyo juhudi ni hizo kwamba tunahakikisha tunakuwa na umeme wa kutosha, na ukweli ni kwamba kwenye umeme wetu jadidifu bwawa liko asilimia almost 98, 99, tunamaliza about turbine katika 9 turbine 6 tumeshaziweka, 3 tunaendelea kusuka na kuendelea kuzizamisha. Kuna ups and downs ambazo tunazifanyia kazi. Li project kubwa kama lile haliendi smoothly, litakuwa lina mambo yake ambayo tunayafanyia kazi. Na moja nilozungumza na Mheshimiwa Al-Sisi ni hilo kwamba tukae sasa tuzungumze mambo ya mradi ule na tumalizane, mradi uende vizuri. Kwa hiyo kwanza ni uzalishaji wa umeme mbali ya gesi, lakini kuna maji, lakini tuna solar project kule Shinyanga na kwingineko, tuna wind project Singida na kwingineko kwenye upepo. Lakini juzi juzi hapa tumezungumzia umeme wa thermal, joto ardhi, ambao tayari kuna wawekezaji wamejitokeza wanataka kufanya umeme wa joto ardhi. Kwa hiyo tukipata umeme wa kutosha na tukiweza kutawanya huko kwenye vijiji, ajenda yetu ya nishati safi ya kupikia inakwenda kutimia.